Mtu mwingine anaitwa Raila Odinga, Raila Amolo Odinga. Kumbe sikuwa najua huyu mzee amezeeka bwana. Saa hii amekuwa akijua kumbe kuna mtu kwa kiti anaitwa William Samoei Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya. Ati saa hii alienda maandamano, akaenda maandamano, akaenda maandamano, akasema anafika Canaan. Canaan ikakuwa ni Bomas, akakwama huko. Akaenda akakubaliana na William Ruto ati wamjengee ofisi ya prime ya leader of opposition. Sasa saa hii ameenda kwa media tena, anaanza kuadvise sasa serikali vile serikali inafaa kufanya kazi, na kumbe Raila Odinga umeanza kufikiria sasa maneno na maandamano umeacha, unataka kusaidia rais. Lakini wacha nikuambie Raila, hata ukikuja na hiyo style handshake hatutakubali. Utakuja hapo ndio unga ifike 500, hatutakubali. Saa hii unga ni 140. Ukikuja tu salimie rais, sisi tunajua unga tutanunua 500. Sasa hatutakubali Raila Odinga anakuja na hiyo mwanya eti yeye anataka ku advise William Ruto ati ndiye apitie mlango ya nyuma, ati ndiye aweze kuchukua ile kitu rais ako nayo. Mimi nataka kuambia Raila Odinga, mimi nikiwa mdogo nilikuwa mdogo sana 2007, mdogo sana, hata sikuwa najua maneno ya siasa. Nikasikia tulishinda kura, ukakuja ukaweka vijana kwa barabara, watu wakauawa. Huyu Rais William Ruto akakusukuma akakusukuma uchukue uongozi, wewe ukapelekwa mochari, ukaona wale watu wamekufa, ukasema eti oh, wamekufa sana, siwezi ongoza wale watu ambao wamekufa, ukakosa kuwa rais. Sasa mi nataka kukuambia hivi, Raila Odinga, sasa machanel ambayo umechukua ya kuadvise William Ruto ni mzuri sana, na uendelee hivyo wa advise William Ruto, lakini usikuje na another agenda. Hatutakubali, hatutakubali. 207 ukaanguka, 2013 ukaanguka, 2017 ukaanguka, 2022 ukaanguka, mpaka umeanguka, mpaka mimi nimekuwa mkubwa, nimeanza kupiga kura, na mimi nasemanga ukweli, nilipigia Raila Amolo Odinga kura 2027, 2022, Raila akaanguka, akatupeleka kwa barabara. Mimi nawaambia nilikuwa wa kwanza kwa hiyo barabara, nikiletewa DCI kwa mlango kwa mlango kwa mlango, ati tunaenda Canaan. Kumbe Canaan ilikuwa huko Bomas bwana. Alafu mtu kama Raila Odinga, mimi naona ni kama Mungu aliweza. Raila vile alizaliwa, alizaliwa tu akuwa opposition leader. Hakuzaliwa na ile star ya president, hapana. Star yake ni kuwa huko kukosoa serikali, na hiyo ndio kazi yake. Sasa yeye anataka kukuja asalimie rais ndio afanye nini? Apewe kitu kidogo. Hatutakubali. Wewe utasalimia rais kama Rigathi Gachagua ako hapo na Musalia yako hapo, Weta hatutakubali hata kidogo, sababu wewe ukikuja tu hivi pap, sisi tutaumia, na tukiumia tunajua maendeleo yote utabeba upeleke Nyanza, vile handshake ulibeba ukapeleka Nyanza. Hata mtu wa Western hakupata kitu yoyote, hata hivi kuota hakupata. Alafu sisi kama watu ati tena tukufuate? Mimi nataka kuambia Raila, nimekuona umehesabu 2013 atulishinda, 2007 ukashinda, 2017 ukashinda, 2022 atulishinda. Swali ni kwa nini wewe sio president? Wewe tu ndio naibi wangu wa peke yako. Kama Kibaki alikuwa kumbavu ya mtu Bongolala akakuwa rais. Uhuru Kenyatta hakuna kitu alikuwa anajua, mlevi, amekuwa rais tamu mbili. William Ruto alitoka kwa msitu, hata ajulikani alitokea wapi, akakuwa rais. Wewe kwani wewe ulilaaniwa na nani? Utakuanga tu ati wewe ndio naibiwa. Bwana Raila, wewe sahi, hata sahi mtoto wangu ananiambianga, alinikataza sana nisiwahi kufuata, sababu hata nilishikwa nikalala jela, mtoto wangu akakosa yogurt kila siku sababu yako. Sasa wewe, mimi naweza fuata wewe? Siwezi. Sahi Waluhya wote, mimi naambianga watoto wetu Waluhya kutoka Kakamega, Vihiga, Bungoma, Trans Nzoia, Busia, tafadhali kuna mtoto wetu anaitwa Musalia Mudavadi ako hapo mbele, ako kwa jikoni ameshikilia koti ya William Ruto. Hapo ndio tuko na Musa Wetangula ako hapo nyuma.
Sasa saa hii sisi tutakuwa tunaimba kutoka 1992 mpaka saa hii ati tunaimba Raila watu wa Western. Ai bwana, hapana. Hapana, mimi nataka kuambia Waluhya ukweli mtupu. Mahali imefikia, Raila Odinga aende Bondo apigiwe na Aida chakula, akule polepole. Asikuje kutusumbua. Hii gharama ya maisha anasema saa hii gharama ya maisha hii nimemuona akisema leo. Si yeye na ndugu yake ndio waliharibu. Wakahakikisha kuwa wamechukua dollars zote, wameongea na investors wale wameinvest hapa Kenya, wamechukua pesa yao, wametoroka nayo. Na hapo ndio mvua ilianza kutunyeshea. Msilaumu rais eti maisha ni ngumu. Maisha ni ngumu, na mwenye alianzisha maisha kuwa ngumu ni Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Sababu hao vile walijua tu William Ruto amepewa certificate ya urais, walienda wakakaa chini na wale watu wa mabwenyenye, wakahakikisha, wakaongea, wakasema wacha sasa tutoe pesa zetu tufiche huko nje, ndio huyu William Ruto aimbe wimbo. Ati walikuwa wanataka William Ruto akuja wapigie magoti, ati ndio waweze kurudisha zile dola walichukua wamepeleka huko nje, zile pesa wamepeleka huko nje. Ndio maana economy ya hii nchi, ndio dola unaona saa hii inapanda juu sana, sababu we don't have enough dollars in Kenya. Sasa mtu anakuja kulaumu rais ya nini? Rais anajaribu na ukiona hii safari zenye rais anaenda, rais anajaribu kuleta investors at least to bring more dollars so that we can stabilize hii dola isiende juu sana, sababu Uhuru Kenyatta alibeba yake, Raila Odinga kabeba yake. Hata waliongea na Wahindi wengine huku, wasifikiria hatujui, waliongea na Wahindi wengine huku ili pesa au Wahindi watoe pesa wapeleke kwingine. Na sisi kama Wakenya tupe huyu rais. Niliwaambia huyu rais tumpe miaka 2 peke yake. Huyu rais ni rais performer, na watu watashangaa vile William Ruto atafanya kazi. Hata akimaliza miaka 10 akitoka hivi, mtakuwa mnasema bwana, hata William Ruto alitoka kwa nini? Huyu kijana alikuwa anafanya kazi mzuri. Ni sababu tu watu ambao wanahakikisha kuwa hii economy ya hii nchi imeanguka. Endeni muulize Raila Odinga na Uhuru Kenyatta na Mama Ngina, watu wangapi? Watu watatu. Sababu usifikirie Uhuru Kenyatta hayuko hapa Kenya, unafikiria ako bure. Hayuko bure. Huyo mtu ameongea na watu wengi, investors wengi sana, wasikuje kuinvest hapa. Na Raila Odinga pia yeye, ili Wakenya waendelee kusuffer, ili Wakenya wachukie Rais William Samoei Ruto. Hakuna mtu akona roho mzuri kama William Samoei Ruto. Na mimi kama Spana Boy wa Sakaja, mimi nitasimama na ukweli, sababu sio rais anapandishanga mafuta, sio rais anaangushanga shilingi ya Kenya. Rais anajaribu kwanza kwa roho ya rais. Saa ingine anakaa kwa kiti akiwa kwa ofisi anafikiria sana vile ataweza kuhakikisha kuwa ya kwamba hii dola isituletee shida. Saa ingine anafikiria sana hii dola, hata anaenda anapatananga na Rachel late. Rachel hata siku hizi hana apatanangi na bwana yake, sababu rais amebeba vitu mingi kwa akili kuhakikisha kwamba ako na shida. Dola ndio hiyo imelemea shilingi ya Kenya, anataka kuhakikisha kuwa at least amebalance, imekuja hapo 90. Saa hii ndio hiyo tumepambana, mahindi saa hii ni 150. Bwana, hata amuoni rais anafanya kazi, hata mumpigie tu makofi hapo. Alipata unga ni 250, saa hii ni 150. Unga saa hii inaenda 80 bob. Mimi niliwaambia itaenda 80 vile rais alisema. Mtu tu mwenye anataka kutuleta leo confusion huyu Raila, na tukimpea nafasi tunajua unga itakuwa 500. So mimi kama kijana wa Spana Boy wa Sakaja niliwaambia Governor Sakaja anaenda miaka 10 full. Akimaliza 10 Musalia Mudavadi atakuwa hapo kama rais. Tunapea Sakaja hapo Ministry of Foreign Affairs. Musalia akimaliza, Sakaja anaingia hapo na tunaendelea mbele. Asanteni sana.